Ni exclusive hiyo.
Exclusive kwetu pia.
Ndio hiyo ya kwanza. Alafu cha pili ni kuwa kama Diamond ana uchovu, mama yake alimbeba miezi 9. Kwa hiyo nadhani sioni kama kuna uchovu zaidi hapo.
Okay.
Yeah.
Watu mara nyingi wakimwonaga Mendes kwenye event ni peke yake bwana. Kama hajashika balea basi ameshika glasi ya balea.
Ndio.
Bwana, watu wanatakaga kuona ule ubavu wa kushoto, wifi wamfahamu, watu wanamfahamu mtoto wako kwa sababu unampost sana. Kwa hiyo upendagi kuwekaga mahusiano yako public kwa sababu ni mtu maarufu, mahusiano ya mtu maarufu waga siku zote watu wanaamini ni pesa.
Yeah. Hapana, ni kitu ambacho nachokifanya labda hapa niko kazini. Na nikiwa kazini sipendi kuweka familia kazini. Au ukinialika kwenye shughuli yako nitakuja na ubavu wangu.
Okay.
Yeah.
Cha kushare na sisi sasa hivi kupitia WCBs kitu gani kinakuja? Lakini by the way, kabla hatujaenda huko, watu wanalalamika WCB kupitia Wasafi Media, vipindi ya vioni kwenye TV vingi kama mlivyotangaza vitakuja, lakini pia watu kwenye radio hawapati vipindi vingi. Nini kimetokea? Vipindi wanaona viko vichache sana.
No. Kila kitu ambacho lazima kila kitu kikae stable. Kuna kipindi Block 89 kinafanya vizuri sasa hivi. Kwa hiyo hata Roma haijajengwa wanasema kwa muda nini? Kwa siku moja, si ndio? Kwa hiyo nadhani kila kitu kinajengwa kwa muda mmoja. Nadhani Wasafi Media ina mwaka mmoja tu. Kwa hiyo tunachukua kitu kwa step by step ambacho ku deliver the best thing that people they can have. Huwezi kuchukua kukurupuka hapa, at the end of the day kila kitu kinafeli. Kwa moja ya kitu ambacho nataka kufanya ni kuweka vitu katika level standard ambayo kila mtu enjoy.
Okay. Ni meneja wake na kukumbuka, naomba unitajie meneja wake cause ni mtu wake. Tarehe 7 mwezi wa 7 2014 Diamond alifanya nini?
Tarehe 7
Mwezi wa 7 2014.
nakumbuka alimnunulia mama yake Harrier nyumbani kwake, tulirelease nyimbo
Nyimbo gani hiyo ndo nilikuwa nakumbusha?
Mdogo Mdogo na Bam Bam, yeah, exactly.
Bam Bam na Iyanya bwana. Okay, asante sana.
Nashukuru sana, asante.
Huyo hapo ni.